Hii ni Habari Kwanza.
Na mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza? Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hauja download application ya Habari Kwanza pale Play Store, uingie na kufanya hivyo sasa hivi, kwa maana kutakufanya kuwa kwenye nafasi kubwa sana ya kupata video na habari zetu kede wa kede kila ambapo zinatufikia. Yes, leo hii tunakuletea Mtanzania ambaye ana uwezo wa ajabu. Tunafahamu kwamba kila binadamu amejaliwa nguvu na uwezo wa aina yake. Kuna watu ambao ni hatari sana kwenye kucheza mpira kama kina Mbwana Samatta, Simon Msuva na wengine, lakini pia wako ambao ni wakali kwenye kuimba kama kina Diamond na Alikiba. Yes, sasa huyu bwana yeye ana uwezo wa aina yake. Huyu ni binadamu ambaye ana uwezo wa kuweza kuhesabu mpaka idadi ya punje za mahindi zinazoingia kwenye debe moja. Unashangaa? Yaani siku na debe moja la mahindi, zile punje ambazo zinaweza kuingia, yeye anafahamu kwamba bwana, kwenye debe moja la mahindi zinaingia punje kadhaa. Lakini pia ana uwezo hata wa kujua siku zijazo. Ukimpatia tu tarehe, yeye anakutajia kwamba itakuwa ni siku gani huko mbeleni. Huyu hapa tupate kumtazama.
Mwaka mpya itakuwa juma ngapi?
Itakuwa Jumatano.
Jumatano.
Alafu tarehe 25 mwezi wa 12 Jumatano.
Ehe. Tarehe 25 mwezi wa 12 siku ya Christmas itakuwa Jumatano.
Jumatano. Jumatano.
Ehe. Alafu sikukuu inayofuata baada ya mwaka mpya itakuwa sikukuu yani ya kiserikali.
Yaani inakuwa sikukuu ya mwaka mpya tarehe 1 Jumatano mwezi wa kwanza.
Mhm. Mwezi wa kwanza. Inayofuata itakuwa sikukuu gani?
Itakuwa mwezi wa 4.
Sikukuu gani?
Ya Pasaka.
Mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 Jumapili.
Juma ngapi? Jumapili.
Tarehe 12.
Tarehe 12. Ehe, sikukuu inayofuata itakuwa sikukuu gani?
Itakuwa mosi tarehe 1 mwezi wa 5.
Mei Mosi. Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5.
Ijumaa. Itakuwa Ijumaa.
Itakuwa Ijumaa.
Tarehe 1 mwezi wa 5 Ijumaa.
Ehe, Idi itakuwa juma ngapi?
Idi itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6 kwa siku ya Jumapili.
Tarehe 7?
Tarehe 7 mwezi wa 6 Idi.
Ehe.
Alafu na matatu nafunga tarehe 8 mwezi wa 5 kwa siku ya Ijumaa.
Siku ya Ijumaa? Ramadhani tunafunga tarehe?
Tarehe 8 mwezi wa 5 Ijumaa.
Ehe. Eh. Na Idi?
Idi itakuwa tarehe 7 mwezi wa 6 kwa siku ya Jumapili. Maana tarehe 1 Jumatatu mwezi wa 7. Maana mwezi wa 6 unaisha Jumaa ya
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ngoja kwanza. Karanga ukibangua zikaa kwenye debe moja, karanga zinakuwa ngapi?
zinakaa 40,000.
40,000.
40,000. Kama ndogo ndogo zile zinakaa 43,720.
Eh.
Ndogo ndogo.
43,720.
43,720. Kama kubwa kubwa zile ndio 40,000. Kubwa 40,000.
Kilo mahindi.
Kama alizeti debe moja ndio zinakaa 176,400.
Mhm. Mhm. Eh.
Maana kilo moja zinakaa 8,720. Alizeti kilo moja 8,720.
Ehe.
Nilihesabu saa 2 asubuhi nikamaliza saa 12 jioni nilipata 8,720 kilo moja alizeti.
Alizeti kilo moja.
Nilikuwa na hesabu 8 8 8 8 nikamaliza 1,090.
Alafu nani
Ndio hesabu yake 8 8 1,000
mahindi kilo moja inakuwa na mahindi mangapi?
kilo moja.
Eh, mahindi.
Kilo moja inakaa 3,200 mahindi ya Songea Tunduru.
Mm.
Ya Songea inakaa 3,000 tu kwa ajili makubwa.
Kwa mfano mtu aliyozaliwa mwaka 76 kwa haraka haraka saizi ana miaka mingapi?
Ana miaka 43.
43. Mtu aliyozaliwa 85 saizi ana miaka mingapi?
Ana miaka 46. Aliyoza mwaka 85.
Na 5. Eh.
Ana miaka 34.
34. Haya, aliyozaliwa 62 ana miaka mingapi?
Aliyo 1962 ana miaka 57.
Eh. 57. Aliyozaliwa mwaka 1967 saizi 2019 ana miaka mingapi?
1967 ana miaka 52.
Eh, 67. 52. Aliyozaliwa mwaka 1992 ana miaka mingapi?
1992 ana miaka 27.
27.
Okay, so umepata kumsikia na kumtazama wewe mwenyewe, pengine ulikuwa unabisha ama hauamini, lakini fanya kitu kimoja, fanya kwenye comment yako hapo chini, wewe ni mkali wa kitu gani? Na kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa hivi. Lakini pia kwa wewe ambaye bado huja download application Habari Kwanza, ni kusihi kufanya hivyo ili kuwa nafasi nzuri ya kupata video zetu nyingi sana sasa hivi na nyingine nyingi sana ambazo zinakujia. This 2019, hii ni Habari Kwanza.